Yaani wewe ukipanga njama ya kumdhalilisha mtu wa Mungu, huondoki hapa duniani, lazima utadhalilika. Yaani ukimdhalilisha mke wa mtu kwa kumvua nguo zake, yaani ukienda naye loji mke wa mtu ukaondoa hadhi yake na heshima yake, kwa sababu we mzuri, kwa sababu mwongeaji, kwa sababu unazo pesa, we mzidi tu, ipo siku mke wako ataziniwa chooni. Kama utamwaga damu ya binti ya mtu kichakani, ukamvamia binti ya mtu mdogo ukambikiri, binti yako ataziniwa kwenye mtaro wa barabara. Kama tadinu tudanu. Wow. Malipo ni hapa hapa, tunalipana hapa. Akhera ni mahesabu tu. Akhera tunahesabiwa kwa tulichokifanya, lakini yani kila utakachomfanyia mtu lazima kikurudie kwanza, ndio uende kaburini. Ukimroga mtu akataabika sana, sawa, utaondoka. Lazima kwenye kizazi chako atatoka mtu naye atarogwa, tena atarogwa zaidi yako mara 100. Hivyo basi tusidhalilishane, tusibaguane, tusitengane, tusinyanyasane, tusitukanane. Sote ni umma huu. La yaskharu qaumu min qaumi asa an yakunu khaira minhum. Kabila hili, watu hawa, yani kaumu hii isidharau kaumu nyingine. Wanamme tusidharauliane, mashehe tusidharauliane. Yani kisa wewe ni imamu wa msikiti, huyu ustadhi wa madrasa hafai. Kisa wewe ni ustadhi wa madrasa, huyu muadhinu anayeamka kila alfajiri kutoa adhana hafai. Kwa sababu wewe ni muhadhiri unasimama misikitini, basi huyu ambaye ni katibu hafai. Wewe umekwenda Masri kusoma, ukaenda Madina, basi aliyesoma Watamu hafai. Wala nisaa min nisai asa yakunna khairan minhunna. Wanawake msidharauliane, huenda yule unayemdharau mbele ya Allah ni bora kuliko wewe. Usimdharau mwanamke mwenzio kisa wewe umeolewa, mume wako ana gari, mume wa mwenzako hana. Huenda ilo gari la mume wako linabeba michepuko kila siku mitaani, una habari hujui. Hey, bora yule ambaye mume wake ana gari yuko vizuri, lakini gari la mume wako linasomba mademu kila kukicha, likitoka linarudi shachafuka. Yani mume janaba, gari janaba.